Bana. Hii ni pazia la gospel kama kawa live on live kutoka Green City Mbeya Tanzania. Bado tuna mastori mengi sana. Shukrani sana kwa ambaye umeput on notification kwenye akaunti yako ya YouTube, kwenye akaunti yetu pia umebonyeza, tukirudi hapo chini umetisha sana. Mimi ni Yuda J. Pazia limefunguka tayari. Niko na wana hapa, unaona kama alivyo shine. Director Aza yupo nyuma ya kamera. Hebu ashute wa jamaa waone yani walivyooga jamaa. Yes bana, ametoka kinoma noma yani wametisha sana sana sana. Anyway, hii dress code nani kaipiga mzee? Majina yako kwanza.
Mi naitwa Joseph Nicko.
Joseph Nicko.
Yes.
Mwimbaji wa nyimbo gani mzee?
Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Yes.
Kuna namna ambavyo upo, kuna aina pengine ya nyimbo ambazo tunaweza kusema jamaa anaweza akatembea kwenye kodi hizi, yani sio zile kama kila mwenye pumzi ya msifu Bwana. Hizi zinaweza zikawa ni hip hop ama ni nyimbo fulani hivi za kisasa sana ambavyo zinaendana na vijana wa sasa hivi ambavyo wameswitch kwenye muziki wa hivyo. Wewe umechagua wimbo wa aina gani?
Mi naimba gospel flavor.
Gospel flavor.
Yes.
Kwa nini umeamua kuswitch huko?
Naona ndo kipindi cha saizi kipo hivyo sana.
Yeah.
Yeah.
Unafikiri tunaweza tukatoboa tulivyo, yani namna ambavyo vijana wanapenda itawapa urahisi wa sisi kutufuatilia kwenye muziki, namna ya kujiweka, namna ambavyo tunapeleka muziki wetu?
Yeah, kutoboa kupo kwa sababu huu ndo mziki pendwa kwa kizazi hiki cha saizi.
Yeah.
Yeah, ni tofauti na zile staili za zamani. Ukiangalia saizi asilimia kubwa mziki huu ndo unaokuja juu zaidi. Kwa hata sisi pia wa gospel haitakiwi kubaki nyuma tu. Kwa hiyo inabidi tuendane pia na mazingira, tuendane na nyakati. Kwa ndio maana nimeamua niimbe gospel flavor, mziki pendwa kwa wote. Ni mziki ambao upande wetu pia wa dini wanapenda, upande wa pili pia wanapenda.
Sawa. Ukiimba kanisani wazee wanaelewa kweli maneno yetu?
Yeah, ni nyimbo nzuri sana, ni nyimbo ambayo kwa sababu sio kwamba ina maneno ya kiuni, hapana.
Yeah.
Ni style fulani tu ambayo ni gospel flavor, lakini imekaa kama bongo flavor, lakini pia imekaa kama gospel. Kwa ni nyimbo ambayo wazee pia wanaielewa.
Yeah.
Na maneno mazuri, nyimbo inavutia, ukisikiza unatamani muda wote urudishe tu, uzidi kuisikiliza zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Na sasa hivi ukisikiliza sana hizi gospel flavor ni mara chache sana kusikia wanatumia maneno kutoka kwenye Biblia. Yaani mtu anaimba kutokana na vibe la beats na nini, lakini kurudi kwenye mstari kipengele. Wewe unafikiri kwa nini Biblia inakuwa mbali sana hasa kwenye muziki huu wa kisasa?
Sijajua kwamba kila mtu na utunzi wake. Kila mtu na utunzi wake, na kikubwa ni kuelimisha jamii. Kwa haijalishi umetumia pande gani, lakini kikubwa ni kuelimisha jamii.
Yeah.
Jamii kuelewe nini unaimba na unaitoa wapi kuipeleka wapi.
Yeah.
Kwa mimi ninachoamini, ukija kama mziki wangu ninaoimba, maneno ya Mungu ni mengi zaidi. Maneno kwenye maandiko yapo mengi zaidi. Sema tu mwingine anashindwa kuelewa kwamba mbona kama hajataja hata andiko moja. Lakini unakuta kile nilichokiimba ukikifuatilia kipo mle. Ila tu kwa sababu tu sijataja andiko fulani nakuwa nimesummarize zaidi. Ila kipo mle. Hakuna jambo ambalo nimeliimba limetoka nje ya Biblia.
Wanasema vijana wengi sana siku hizi yani hawatumii Bible ile ya makaratasi, mtu anaingia App Store na download na nini, anaenda chachi. Unafikiri kwa nini vijana wengi sasa hivi tunatumia Bible za kwenye simu?
Nadhani utandawazi kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba utandawazi ndio unatufanya tuwe hivyo. Kwa sababu nyakati kama zimeshafika za kufanya hivyo, kikubwa tu usitoke nje ya mistari ya Mungu, kwamba Mungu anataka nini.
Yeah.
Kwa kikubwa ni utakatifu. Swala la Biblia, kwa sababu Biblia kwenye simu na Biblia ile ya kawaida zote ni moja. Ukifuatilia andiko ninalosoma kwenye simu mle, Biblia kwenye simu ndilo ambalo lipo mle. Kwa pia nadhani naweza nikasema imeturahisishia zaidi kwamba muda wote nakuwa na Biblia.
Yeah.
Ni ngumu kutembea na ile kila mahali nitaenda nayo, utanikuta ofisini wapi, lakini kwenye simu ameturahisishia zaidi, popote pale na kuwepo nayo. Kwa nikijisikia kusoma neno sio mpaka niende nyumbani nikatafute Biblia. Inakuwa ni rahisi tu, nafungua simu yangu, naangalia Biblia, naangalia andiko ninalotaka, nasoma. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi.
Au sio bana?
Yes.
Na umeniambia uko na producer wako na nini, director naomba hizi shoot uzichukue sana, jamaa ameoga sana, nataka tuwapeleke mjini. Wewe namna ambavyo jamaa ameselect sana mavazi meupe. Ni wachache sana wanaume ambao wanavaa mavazi meupe kutokana na namna ambavyo natakiwa smart zaidi. Producer, uko poa bro?
Niko poa kabisa.
Njema njema.
Njema.
Hongera sana, ni mmoja kati ya producer nimeambiwa ni wakali sana, wanatengeneza muziki mzuri. Producer, changamoto ilikuwa vipi kufanya kazi na jamaa?
Kiukweli changamoto haikuwa sikupata changamoto aina yoyote kwa sababu kwamba ni kijana ambaye anaweza, na uzuri kwamba unapofanya kazi na mtu inatakiwa kwamba awe ana experience na mziki, namna ya kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kiufupi sikupata changamoto yoyote.
Anaomba kwanza kabla hujawasha biti mzee, au anapita?
Kwa sababu pia huyu ni mwimbaji wa gospel.
Anatoka nyumbani nyumbani
Hapana. Sawa, anaweza
au unazima vyombo kwanza?
ni kweli anaweza akawa ameomba nyumbani, lakini pale after before hujaanza kufanya kazi lazima tuanze kuomba ndipo tuanze tufanye kazi.
Zamani kidogo ndugu zetu wanaweza kawa wananielewa vizuri, kabla hawajaweza kutengeneza muziki, walikuwa wanakuja na makaratasi, madaftari, makaunta, lakini vijana wanakuja na idea kichwani, mwanangu washa hiyo nipite nayo. Kwa nini tume switch sana huko sasa hivi? Tutembee na makaratasi, madaftari.
Niseme tu kwamba ni uwezo ambao kwamba watu saizi utandawazi umekuwa mwingi, kwa hiyo watu wameongezeka uwezo wa kufikiri afu na uwezo wa kuto kutunza sana vitu kwenye karatasi. Wengi wao unakuta wanakuja wana idea kichwani, lakini wengine unakuta wameandika kwenye simu. Kwa hiyo makaratasi ni kama zilipendwa. Ipo hivyo.
Sasa majina yako?
Naitwa Danny Brown.
Dan Brown. Jina la kazi unaitwaje mzee?
Danny Brown.
Hivyo hivyo. Au sio bana?
Yeah.
Shukrani sana kwa ambaye umetazama na umefuatilia hii interview na hawa jamaa wametisha sana kama unavyoona, wamejieleza na namna ambavyo muziki umekuwa sasa hivi umeswitch, code zipo huko. Sasa dunia inatupeleka huko. Sisi ni nani ndugu yangu? Endelea kutazama Pazia.